Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakileta manukato walioweka tayari. Walipofika kule kaburini, wakalikuta lile jiwe kubwa sana limevingirishwa mbali na kaburi, wamtafuta aliye hai kati ya wafu. Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakileta manukato walioweka tayari. Walipofika kule kaburini, wakalikuta lile jiwe kubwa sana limevingirishwa mbali na kaburi, wamtafuta aliye hai kati ya wafu. Imempasa mwana wa Adamu, mwana wa kutewa mikononi mwa wenye dhambi, kama alivyonena pale Galilaya na kusulubiwa. Hayupo hapa tena, amefufuka, amefufuka maneno yake Bwana atakufa na kufufuka siku ya tatu. Imempasa mwana wa Adamu, mwana wa kutewa mikononi mwa wenye dhambi, kama alivyonena pale Galilaya na kusulubiwa. Hayupo hapa tena, amefufuka, amefufuka maneno yake Bwana atakufa na kufufuka siku ya tatu. Enyi watu wangu, mbona mmekuwa na imani ndogo kama ile ya Tomaso? Hakuamini Bwana ameshafufuka. Mbona mwafadhaika? Kwa nini mwaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni miguu yangu, mikono yangu, ishara nimo miongoni mwenu. Enyi watu wangu, mbona mmekuwa na imani ndogo kama ile ya Tomaso? Hakuamini Bwana ameshafufuka. Mbona mwafadhaika? Kwa nini mwaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni miguu yangu, mikono yangu, ishara nimo miongoni mwenu. Imempasa mwana wa Adamu, mwana wa kutewa mikononi mwa wenye dhambi, kama alivyonena pale Galilaya na kusulubiwa. Hayupo hapa tena, amefufuka, amefufuka maneno yake Bwana atakufa na kufufuka siku ya tatu. Imempasa mwana wa Adamu, mwana wa kutewa mikononi mwa wenye dhambi, kama alivyonena pale Galilaya na kusulubiwa. Hayupo hapa tena, amefufuka, amefufuka maneno yake Bwana atakufa na kufufuka siku ya tatu. Imempasa mwana wa Adamu, mwana wa kutewa mikononi mwa wenye dhambi, kama alivyonena pale Galilaya na kusulubiwa. Hayupo hapa tena, amefufuka, amefufuka maneno yake Bwana atakufa na kufufuka siku ya tatu. Imempasa mwana wa Adamu, mwana wa kutewa mikononi mwa wenye dhambi, kama alivyonena pale Galilaya na kusulubiwa. Hayupo hapa tena, amefufuka, amefufuka maneno yake Bwana atakufa na kufufuka siku ya tatu.